Na huu ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametoa siku 5 kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Faustine Mkenda kuondoa tofauti zao, vinginevyo atatengua uteuzi huo. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo tarehe 31 Disemba 2019 alipokuwa akizungumza na maafisa na maaskari wanyamapori na hifadhi ya misitu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo ambako ametembelea na kujionea vivutio vya utalii. Katika salamu zake, Mheshimiwa Rais Magufuli amelipongeza shirika la hifadhi za taifa TANAPA kwa kazi nzuri ya uhifadhi, kukuza utalii na kuchangia mapato ya serikali, lakini ameelezea kusikitishwa kwake na mahusiano mabaya yaliyopo kati ya Waziri Dr. Kigwangalla na katibu mkuu wake Profesa Mkenda, hali ambayo inasababisha baadhi ya shughuli za wizara kusuasua. Na mnukuu Rais Magufuli amesema, "Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana na ninawatazama taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi awaite awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi kuwa na watendaji wa kuteua mimi halafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi hayaendi. Katibu mkuu hamheshimu waziri na waziri naye hataki kwenda na katibu mkuu. Siwezi kuvumilia hilo. Kwa hiyo nalizungumza hii siku ya leo tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 kwamba wajirekebishe na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5, wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, najua nani hafai zaidi, amesisitiza Mheshimiwa Rais Magufuli. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameongezea muda bodi ya TANAPA iliyomaliza muda wake chini ya mwenyekiti Jenerali mstaafu George Waitara kutokana na kuridhishwa na kazi nzuri zilizofanywa na TANAPA chini ya uongozi wa bodi hiyo, ikiwemo kuunda jeshi usu la askari wanyamapori na hifadhi ya misitu, na ametaka TANAPA iendelee kupiga hatua kwa maslahi ya taifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Tanzania yenye hifadhi za taifa 22 imetoa zaidi ya asilimia 32.5 ya eneo la ardhi yake kwa ajili ya hifadhi, na kwamba imefanya hivyo kwa maslahi ya Watanzania na watu wote duniani wanaotembelea hifadhi hizo. Amempongeza kamishna wa uhifadhi wa TANAPA Dr. Alan Kijazi na mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kamishna msaidizi wa uhifadhi Frederick Mofulu kwa kazi nzuri ya kudhibiti ujangili katika hifadhi ya taifa ya Rubondo, kutunza mazalia ya samaki na ndege ambao husafiri kutoka nchi mbalimbali duniani na kutunza uoto na wanyama mbalimbali waliomo katika hifadhi hiyo. Ameahidi kuwa serikali itatoa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kununua kivuko chenye uwezo wa kuchukua watu 100 na magari 4 ili kurahisisha usafirishaji na watalii wanaoingia na kutoka katika hifadhi ya taifa ya Rubondo wakiwa na magari yao. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema kwa sasa Tanzania ina bustani za wanyamapori 23, mashamba ya wanyama 20 na ranchi 6, na ametoa wito kwa Watanzania wakiwemo wastaafu katika tasnia ya wanyamapori kujitokeza kuanzisha bustani za wanyamapori, mashamba ya wanyama na ranchi ambazo zitasaidia kuvutia watalii na kuongeza kipato. Mapema akimkaribisha Mheshimiwa Rais Magufuli, Kamishna Kijazi amemshukuru kwa juhudi zake na kutilia mkazo shughuli za uhifadhi na kupanua maeneo ya uhifadhi kutoka hifadhi 16 mwaka 2015 na 2016 hadi kufikia hifadhi 22 hivi sasa, na ameahidi kuwa TANAPA itahakikisha hifadhi hizo zinatunzwa kwa manufaa ya taifa. Mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, Kamishna msaidizi Mofulu, amesema hifadhi hiyo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 456.6 inao wanyama mbalimbali wakiwemo sokwe, pongwe, swala, tembo, twiga na pia ni mazalia ya samaki wa ziwa Victoria na ndege mbalimbali, na kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2014, 2015 hadi mwaka 2018 na 2019 idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo imeongezeka hadi kufikia 5700 kwa mwaka, walioingiza shilingi bilioni 1.4 katika pato la taifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa rais wa kwanza kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo akiwa madarakani. Na huu ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.